Kwa mambo ya kukodesha Nzoia kwa miaka 30 kwa marafiki za kina Wetangula na Ruto, tunasema nini? Tawe. Na sisi tunarudi kotini to challenge the new process ambayo wameanzisha. Wamesema eti they were not privatizing, so they did not proceed under the Privatization Act. Wako wanasema sasa wanafanya PPP so that they will go ahead to lease Nzoia for 30 years to a friend of theirs. Tuko tunarudi kotini to challenge the new process. And we also want to challenge the PPP Act, because after we went to court as the opposition to stop the Privatization Act for being unconstitutional, for allowing privatization of strategic public assets without public participation and oversight. Hiyo sheria ilitupiliwa mbali na mahakama, Privatization Act. Lakini kila wanatumia sasa ni sheria ya PPP. It is the new vehicle for opaque, corrupt deals by the Ruto government. So we will be equally challenging the new act ya PPP, pia iwe declared unconstitutional na isitumike kama gari ya kuchukua mali ya umma na wanauma hawa watu wa Kenya Kwanza.
Saa hizi ukiangalia katika kaunti ya Bungoma, serikali ile iko saa hii imeuza kila kitu. Iliuza Pan Paper imeenda. Mnasikia saa hizi wanauza Nzoia. Wamekuja Sang'alo, wamechukua eka 70, wameuza, wameweka industrial park. Wamekuja hapa Musikoma, ile shamba ambayo ingejengwa hospitali, ambayo tunge expand, wanajenga affordable housing. Na hiyo isidishe. Baada ya hapo wanataka kuuza uwanja ndege. Sasa mtu ule ako na akili, unaweza uza uwanja ndege kweli?
Cha binadamu unakula chakula cha wanyama. Mfano mzuri ni kijana mpotevu, alitoka alikaa na nini? Na nguruwe. Kwa jirani, umenyene nani? Mungu ni mwema. Kama ambayo tumeyasikia ni swali moja ambalo you will pray for something greater. Baada ya kupata nyumba hilo upendo. And it's so unfortunate that most of us don't know our lengo letu la kuishi hapa duniani ni nini? Ni kwamba.